Toa hapa kanipeleka kitabu cha Mwanzo. Ghafla nikamwona Yakobo afu na kaka yake nani?
Oh yes.
Esau.
Esau.
Wamezaliwa. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba Isaka alimpenda sana nani?
Esau.
Esau. Alafu Rebeka. Eh? Alimpenda nani sana?
Yakobo.
Yakobo. Isaka ndio anayetakiwa kuachia nini? Baraka. Si ndio jamani?
Baraka. Yes, man of God.
Mama hajapewa ile zoezi, si ndio?
Yes.
Baba ndo kapewa ile zoezi aachilie baraka, si ndio?
Yes, man of God.
Baba anayempenda sasa sio yule anayepaswa kumbariki.
Oh yes. Deeper, man of God. Deeper.
Baba, chaguo alilolichagua sio chaguo ambalo Mungu amelichagua.
Oh yes. Yes.
Wazazi wengi mnaona mwilini ndio shida,
Yes.
hamuoni wapi?
Rohoni.
Inawezekana na Efeli leo darasani mwanao na Efeli, huyo ndiye ambaye Mungu amemkusudia afike hadi chuo kikuu.
Oh yes. Amen.
Kwa anahitaji tu upendo wako na push yako kidogo basi, ili aweze kutoboa. Zaburi ya 119 mstari wa 14 inasemaje?
Nifumbue macho yangu.
Unifumbue macho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu sio kwamba macho yake ya mwilini hayaoni, yanaona. Lakini anasema unifumbue macho yangu. Ni macho gani haya? Kuna macho ya rohoni.
Amen.
Tatizo letu tunatembea mwilini zaidi, hatutembei katika nini? Roho.
Katika roho.
Yangu, endelea.
Niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Yatazame maajabu yatokayo katika sheria zako. Wengi wetu tunawashusha watu thamani ambao kumbe maisha yao ndio yanatakiwa kuongeza thamani kwetu, kwa sababu tunawatazama kwa macho ya nini?
Yes. Mm. Yes.
Ya mwilini, sio macho ya ndani.
Ya mwilini. Yes.
Sikiliza, Isaka haoni cha maana kwa Yakobo, lakini Rebeka anaona thamani ya Yakobo.
What Yes. Amen. Amen.
Pamoja kuwa Yakobo kila wakati yuko jikoni na mama yake.
Oh yes.
Isaka akimtazama Yakobo anasema tu cha kupenda kula kula, lakini hajui ya kwamba agano la Mungu likitoka kwa Isaka linahamia kwa Yakobo, aliendi kwa Esau.
Mm. Oh yes. Oh yes. Amen. Yes.
Lakini Isaka anamwona Esau ndo anaifaa, alafu wakati huo Mungu anamwona yule wa jikoni yule
Yes. Amen.
ndo anaifaa zaidi.
Amen.
Yule mwanao ambaye hauoni thamani yake ndiye Mungu anayeona thamani zaidi kwake.
Oh yes. Amen. Go deeper, Daddy.
Niwape siri wazazi, niwape siri wazazi.
Go deeper.
Yule mtoto wako ambaye unamwona kama zuguzugu alieleweki, huyo ndio mwenye thamani kubwa sana huyo.
Oh yes.
Ndio maana shetani anapambana naye sana kumfanya asieleweke kwako, kwa sababu saa utakapoona kitu cha ambacho Mungu amekificha ndani yake utamsapoti kwa hali zozote.
Amen. Yes. Utamwezesha kwa hali zozote.
Asa nifungue macho yangu ya ndani niweze kuona nini maajabu. Kwa hiyo huwezi kuona maajabu kwa mtu kama macho yako ya ndani hajafanya nini? Hajafunguka.
Hajafunguka.